Kila ifikapo Disemba 25 kila mwaka, Wakristo wote ulimwenguni husherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo kwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Hii ni sikukuu ya Christmas ama Noeli kama wengi walivyozoea kuiita. Christmas ni mkusanyiko wa maneno mawili, yani Christ lenye maana Masiha pamoja na Mass lenye maana mkusanyiko, kwa maana yake Christmas ikiwa na maana ya kusanyiko la Kristo. Hakuna uhakika ni lini sikukuu hii ilianza kusherehekewa. Ni sikukuu ya kale katika Ukristo, lakini haikuwepo tangu mwanzoni. Tarehe halisi ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo haijulikani kwa sababu ya utamaduni wa Wayahudi wa wakati ule haukuwa wa sherehe ama kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa. Lakini baadaye Ukristo ulipoenea katika dola la Roma, kati ya mataifa yaliyokuwa na kawaida ya kuzingatia siku ya kuzaliwa, hivyo ilijitokeza hamu ya kusherehekea pia sikukuu ya kuzaliwa kwake Kristo. Ndiyo asili ya sikukuu ya Christmas. Tangu mwanzo wa karne ya 3 baada ya Kristo, kuna kumbukumbu ya waandishi mbalimbali waliojadili tarehe ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Habari za kwanza kabisa za makadirio ya tarehe ya kuzaliwa kwake Yesu zinapatikana kutoka Misri mnamo miaka ya 200. Mwandishi Mkristo Clemens wa Alexandria alilalamikia udadisi wa wataalamu kadhaa wa Misri waliodai kwamba wamekadiria tarehe hiyo katika mwezi Mei na wengine katika April. Alisema pia kuna kikundi cha Kikristo cha wafuasi wa Basilides huko Misri walisherehekea Epifania pamoja na kuzaliwa kwake Yesu tarehe 6 Januari. Lakini kadirio la tarehe 25 Disemba lina asili katika Misri pia. Kuanzia mwaka wa 200 baada ya Kristo, kwa mara ya kwanza katika maandishi ya Sextus Julius Africanus, wataalamu nchini Misri waliona tarehe 14 ya kalenda ya Kiyahudi ambayo ni sawa na 25 Machi ilikuwa tarehe ya kufa kwake Kristo na pia siku ya utungaji mimba wake. Kwa kuongeza miezi 9 ya mimba, inajitokeza 25 Disemba kama tarehe ya kuzaliwa. Inaonekana tarehe 25 Disemba ilijitokeza wakati huo. Kuna taarifa ya mwaka 204 kutoka Ipolito wa Roma kwamba tarehe 25 Disemba ilikuwa ni sikukuu ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Mjini Roma wakati wa karne ya 4, tarehe ya Krismasi katika Disemba ilitokea pamoja na sikukuu ya kipagani iliyoitwa siku ya Sol Invictus. Hii ilikuwa ni sherehe ya jua kama mungu Sol Invictus, yaani jua lisiloshindika. Hii ilikuwa ibada iliyoingia Roma kutoka Uajemi ambako mungu wao Mithra aliabudiwa kama mungu wa nuru. Waumini wa dini ya jua waliona wakati wa Disemba kama kipindi cha pekee kutokana na solistasi ya mwezi huu. Kuanzia siku za 21 na 22 Disemba, mchana huwa mrefu kuliko usiku kwenye nusu tufa ya kaskazini ya dunia. Hii ilitazamiwa kama ushindi wa nuru, jua juu ya giza. Aliingiza sikukuu ya kuzaliwa jua huko Roma ni Heliogabalus Kaisari kuanzia mwaka 218 hadi 222. Baadaye Kaisari Aurelianus akathibitisha rasmi mwaka 273. Hatimaye ikahamishwa tarehe 25 Disemba wakati wa Kaisari Licinius mwaka 308 mpaka 324. Sikukuu hiyo ilikuwa ikiadhimishwa bado tarehe 19 Disemba. Wataalamu mbalimbali walidai kwamba kanisa lilipachika sikukuu ya Kristo kwenye tarehe hiyo kwa nia ya kufanya ichukue nafasi ya sikukuu ya jua kama mungu. Kwa namna yeyote, hata katika Ukristo jua linatazamiwa kama ishara ya Kristo. Katika sehemu mbalimbali za Biblia, Kristo alifananishwa tayari na jua, na maneno haya yaliandikwa muda mrefu kabla ya kutokea kwa siku ya Sol Invictus. Mifano ni Luka 1:78, Ufunuo 21 mstari wa 23, Malaki 4 mstari wa 2. Na hivyo katika mashindano ya dini ya kuabudu jua, Wakristo walitumia lugha ya Biblia kwa kudokeza Kristo ndiye jua la kweli. Vyanzo vingine husema kuwa mnamo mwaka 350 baada ya Kristo, wakati ambao Papa wa Kanisa Katoliki kipindi hicho Julius wa kwanza alitangaza rasmi kuwa tarehe 25 Disemba ndiyo itakuwa siku ya kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na alifanya hivyo kwa lengo la kuifuta na kuifidia siku ambayo wapagani walikuwa wakisherehekea kuzaliwa kwa mungu wao jua. Kutoka Roma, uliokuwa mji mkuu wa dola la Roma, sherehe ya 25 Disemba ilienea kote katika Ukristo. Mpaka leo msimamo wa sikukuu ya Noeli ama Christmas kwa Wakristo ni kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo na hufanyika kila ifikapo Disemba 25 ya kila mwaka. Nami nikutakie heri ya sikukuu ya Christmas.